Benki ni sim benki. Uhitaji kuja kwenye matawi yetu kupata huduma. Tunao mawakala kwa mkoa wa Tanga zaidi ya 367, lakini kwa ujumla kwa Tanzania nzima zaidi ya mawakala 22,000. Kwa hiyo watu wote ambao wana akaunti kwetu wanaweza wakapata huduma kwa njia ya sim bank, lakini pia kwa njia ya internet bank. Lakini tunawakaribisha pia, kuna huduma za mikopo kwa njia ya mikopo ya kilimo, tuna support serikali kwa 9% mikopo ya mkonge. Kwa hiyo wale wote ambao wanalima mkonge, jamani, njooni ili muweze kupata elimu kuhusiana na utoaji wa mikopo. Lakini pia iko mikopo mbalimbali, tunawakaribisha sana mfike katika banda letu ili tuweze kutoa huduma hiyo. Karibuni sana.
Asante, tunashukuru.
Ukichelewa kupima afya yako unashindwa kupata kujua hali mapema na kuchukua hatua mapema za kupata matibabu. Lakini ukiweza kufanya hivyo mapema, unaweza kupata matibabu mapema na ukaendelea kujitibu na ukaendelea vizuri. Kwa hiyo benki ya CRDB tumeweza kuwekeza katika hilo. Benki ya CRDB kwa sasa hivi imeweza kutoa jumla ya trilioni 7.81 katika kuwezesha shughuli za maendeleo Tanzania. Lakini vile vile tuna zaidi ya shilingi bilioni 55 zilizokuwepo nje katika sekta ya afya, ambapo imesaidia sana kwenye kujenga vituo vya afya, kununua vifaa tiba, lakini vile vile katika kuwezesha mitaji ya kuendesha vituo hivyo. Kwa hiyo ni mpango maalum kabisa katika benki ya CRDB kusaidia katika sekta hii ya afya. Lakini vile vile kwa kipindi cha miaka 4 sasa hivi benki ya CRDB tumekuwa tukijikita kuchangisha pesa kwa ajili ya kuchangia kwenye sekta ya afya, na tumekuwa tukifanya CRDB International Marathon, mbio za kimataifa za CRDB mwaka 2020, mwaka 2021, 22 na mwaka huu mwezi Agosti tarehe 13 tumefanya. Mwaka jana ziliweza kukusanya zaidi ya milioni 470 ambazo zote zilikwenda kwenye sekta ya afya. Moja, kusaidia wanawake wanaopata mimba hatarishi kupitia CCBRT, lakini vile vile kusaidia upasuaji wa moyo katika ile taasisi ya Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo Jakaya Kikwete pale Dar es Salaam. Na mwaka huu vile vile tunakusudia kupata shilingi bilioni 1 ambazo zote zinakwenda kwenye sekta ya afya. Baadhi ya pesa hizo zitakwenda katika suala la mama kule Zanzibar, lakini baadhi tena zitakwenda CCBRT kwa ajili ya kuwasaidia wanawake wenye mimba hatarishi, lakini baadhi vile vile zitakwenda kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete mwaka huu specifically kusaidia watoto wenye matatizo ya moyo waweze kupata upasuaji. Kwa hiyo benki ya CRDB imekuwa ikiunga mkono sana jitihada za serikali ya awamu ya sita ambayo kwa kweli imewekeza sana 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 kwenye sekta ya afya. Nilizungumzia hapo na sio matani, ni ukweli. Tanzania tumepiga hatua sana kwenye sekta ya afya. Natambua bado tuna safari ya kwenda, lakini tumefanya kazi kubwa mno kwa serikali yetu kwenye kuwekeza kwenye sekta ya afya, vituo vya afya, vifaa na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama benki ya CRDB tunajiona fahari kuunga mkono jitihada hizo za serikali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.